Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo insha Allah taala tutaanza mlango wa 46, babu fadli almasajid. Mlango unaozungumzia kuhusu fadhila ya misikiti. Tunapozungumzia kuhusu misikiti, msikiti ni mahala popote ambapo pamejengwa na pakaandaliwa mahsusi kwa ajili ya swala tano. Hiyo ndio maana ya msikiti ambao tunazungumzia kuhusu fadhila yake hapa. Ingawa ardhi kama ilivyokuja kwenye hadithi ya kuwa mahala popote mtu anaweza akaswali, na kwa kuswali mahala popote utakuwa umefanya pale mahala ni kama msikiti kwako, kama alivyosema Mtume ya kuwa waju'ilat liya al-ardu kulluha masjidan wa tahuran, Allah amenijalia mimi na pia akajalia umma wangu, akawajalia ya kuwa ardhi yote ni msikiti. Popote ambapo unataka kuswali unaruhusiwa kupaswali, hata kama hakukujengwa msikiti, lakini maadamu ni mahala pasafi, basi unaruhusiwa kuswali, na si makaburini wala si chooni, na swali mahala pale. Na pia ni tohara, unaweza ukatumia ardhi mahala ambapo ni pasafi kwa kutayammam ikiwa haukupata maji. Lakini sasa sisi tunapozungumzia msikiti ndani ya mlango huu tunakusudia jengo ambalo limejengwa kwa makusudio ya kuwa jengo hilo pawe ni mahala pa ibada ya swala, tena swala tano kwa kila siku, kiasi cha kuwa kuna imamu ratib ambaye ana jukumu la kuhakikisha kuwa swala tano zimeswaliwa hapo msikitini. Sasa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, miji zinazopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni penye kuna misikiti. Masajiduha ni zile miji zenye misikiti, ardhi ambayo ina msikiti ndio mahala ambapo Allah anapapenda zaidi. Wa abghadhul biladi ila Allahi aswaquha, na miji na sehemu ambazo zachukiza zaidi mbele ya Allah ni penye kuna masoko. Katika miji na katika ardhi penye kuna soko. Soko maanake nini? Soko ni mahala ambapo pamehusishwa na pameandaliwa kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza na kununua. Na kwa hivyo hadithi inazungumzia kuhusu sehemu bora na hata pia ikazungumzia kwa kueleza sehemu ambayo si bora. Msikiti ni nyumba ya Allah. Misikiti yote huwa zinaitwa kuwa ni buyutullahi, nyumba za Allah, kama alivyosema Allah kwenye Quran, wa anna almasajida lillahi, wa anna almasajida lillahi, kwa hakika bila shaka misikiti yote ni ya Allah. Na kwa hivyo tusimwabudu pamoja na Allah yeyote.
Hii ni Suratul Jinn. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuthibitisha hilo amesema kwa hadithi sahihi, Mtume anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi wa yaqsudu bi hadha albayt bimaana almasjid, hawakusanyiki watu, hawakuwahi kukusanyika watu ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, na nyumba zinazokusudiwa hapa ni misikiti, wakawa wanafanya ibada mbalimbali, kusoma Qur'ani, naam, na kufundishana Qur'ani na kupokezana kwa kusoma Qur'ani, isipokuwa mpaka mwisho hadithi alivyosema Mtume, Allah huwasifu watu wao mbele ya malaika. Lakini sasa tunaposema kuwa misikiti ni nyumba ya Allah, misikiti ni nyumba za Allah, hii inaitwa nisba ama idhafa. Kwa hivyo idhafa hii huwa inakusudiwa ni idhafatu tashrifin, ni kuegemeza misikiti kwa kuwa ni misikiti ya Allah, kwa kuonesha utukufu wa nyumba hizo, kwa kuonesha utukufu wa nyumba hizo ambazo ni misikiti. Na kwa ajili hiyo ni lazima kwa Waislamu kuzitukuza misikiti na kuzipa heshima yake na kuwa na adabu za misikiti wanapokuwa ndani ya msikiti, kama vile pia wanatakiwa watunze misikiti kwa kuzifanya ziwe ni sehemu safi, sehemu ambayo inanukia vizuri, lakini pia waweze kuhuisha misikiti kwa kufanya kuwa ni sehemu ambazo ibada hasa hasa ya swala inatekelezwa ndani, swala tano na hata swala zingine, kama vile pia ni mahala pa mawaidha na durus, na ni mahala pa kupata elimu, kufundishana. Lakini pia msikiti yaruhusiwa Muislamu kwenda msikitini kwa ajili ya kufanya pia ibada zingine kama itikafu, kama kuleta adhkar, kusoma Quran na hata kujituliza kwa kuepuka mengi yanayofanyika nje ya misikiti ambayo ni maovu. Kwa mtu akawa anaona kuwa wacha nikimbilie msikitini nikajitulize huko, niepuke mengi ambayo yanafanyika huko nje ya misikiti. Kwa hivyo yatakiwa Muislamu pindi anapoingia msikitini ajue kuwa ameingia mahala patukufu panapohitajika patukuzwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, ndani ya majumba, akakusudia msikiti. Fi buyutin adhina Allahu an turfa, ameamrisha Allah ya kuwa nyumba hizo ziinuliwe kwa kutukuzwa na kuheshimiwa. Wa yudhkara fiha ismuhu, na jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala litajwe ndani yake. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, wanamsabbih Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba hizo ambazo ni misikiti, jioni na asubuhi, asubuhi na jioni, wakimwabudu Allah. Nani hao? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Kwa hii ni moja katika aya ambazo zaonesha Waislamu kuwa lazima kuzitukuza misikiti. Na moja katika sababu ambazo zitampelekea Muislamu siku ya Kiyama kujikuta chini ya arshi, chini ya kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, wakati ambapo kutakuwa kuna jua kali sana na hakuna kivuli isipokuwa hicho kivuli peke yake. Mtume akasema miongoni mwa sababu zitakazowapelekea Waislamu kujikuta chini ya kivuli hicho ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mwanamme ambaye moyo wake umefungamana na umefungamanishwa na msikiti, kiasi cha kuwa ani kila kipindi cha swala anakisha kuwa anaswali msikitini, na anapenda anapoingia msikitini moyo wake unapenda jambo hilo, unafurahishwa na jambo hilo, moyo wake unatulia kwa jambo hilo la kuwa yuko msikitini, na kila anapotoka basi tena anatamani kurejea msikitini. Na ndio sababu napata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mambo ambayo aliyafanya ya mwanzo kabisa alipoingia Madina ni kujenga msikiti. Kujenga msikiti. Sasa miongoni mwa mambo ambayo pia ni katika faida za misikiti ni kuwa misikiti ni mahala pa kuwafanya Waislamu wakutane, si tu kwa ajili ya kuswali, ingawa ndio lengo kubwa, lakini pia wakutane kwa ajili ya kujuliana hali, kwa ajili ya kujuliana hali. Ndio sababu jana tulisema ya kuwa miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zikimfanya Mtume kila siku ya Jumamosi anaenda kufanyia ziara Masjid Quba ni kwa ajili ya kuwa pia huko kulikuwa kunaishi maansar. Kwa alikuwa akienda kwa ajili ya kwenda kuwajulia hali, hasa hasa wale ambao hakuwaona msikitini siku ya Ijumaa, ili ajue kuwa kwa nini hawakuja, huenda wamepatwa na jambo ambalo si la kawaida. Kwa hivyo mambo kama hayo. Na moja katika adabu za msikiti ambazo zaonesha heshima na heshima msikiti ni Muislamu kuwa msikitini akiingia anatakiwa atulie, na kama ni kuongea aongee kwa heshima na adabu, wala si kufanya fujo na makelele. Bali msikitini ni mahala ambapo hata mtu kama umekosana na yeye haufai kumngoja msikitini ndio sasa eti mwanze kulumbana na kupambana na kujibizana na kufanyiana. Hapana, haufai mtu kuchukua kisasi msikitini, ya kwa mtu amekukosea, sasa huko nje umeona kuwa humwezi, eti nangoja amefunga swala, sasa ninachukua nini rungu, unakuja kumpiga, alafu unasema haya sasa nimekupata. Ama ya kuwa yuko msikitini, sasa ndio unaanza kufanyaje, kugombana na yeye, ya kuwa sasa nimekupata, sasa unaanza kugombana naye. Ni mambo yanayofanya paka iwe mtu hana heshima na msikiti. Ndio sababu Umar bin Khattab radhiallahu anhu kuna siku aliwaona na kuwasikia watu fulani wanajibizana kwa sauti ya juu msikitini. Umar akaambia mmoja katika watu waliokuwa karibu yake ya kuwa kanitia hawa watu. Wale watu wakaitwa, walikuwa ni watu wawili. Walipoitwa, Umar akauliza tu kuwa nyinyi ni watu mnatoka wapi? Nyinyi mnaishi wapi? Wakasema sisi tunatoka huko Taif. Na Taif wakati huo ilikuwa ni mashambani huko, majabalini nje ya Madina. Sasa Umar akawaambia ya kuwa lau kuntuma min ahli almadinati la auja'tukuma, an lau kama mngelikuwa nyinyi ni watu mnaishi hapa ndani ya mji wa Madina, ningewapiga nikawaumiza. Tarfa'ani aswatakuma fi masjid nabii, ani hivi nyinyi mnakosa adabu kwa kuinua sauti zenyu ndani ya msikiti wa Mtume. Ani kuonesha kuwa ni ukosefu wa heshima na adabu kuinua sauti na kufanya fujo na kuleta ugomvi ndani ya msikiti. Na hiyo ni moja katika njia za kuonesha heshima na adabu na kutukuza msikiti. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa yasifanyike msikitini kwa kuwa yanafanya paka msikiti ukose heshima yake, ni mtu kuja msikitini kufanya kuwa ni mahala kama soko, kwa sababu tumeona kuwa mahala ambapo Allah anachukia ni sokoni. Sasa mtu aje msikitini kisha afanye kuwa msikiti mahala kama soko, kuwa anakuja kuuza ama kununua, haifai. Bali haifai hata kubandika biashara msikitini. Ndio sababu napata kuwa moja katika mambo ambayo yatakiwa Muislamu afuatilie sana ni vitu vinavyobandikwa msikitini. Ani ikiwa mfano labda kuna kitu kama tuseme vile vitu vya matumizi vya msikitini, kuna feni, kuna stima, naelewa, na vitu vingine hivi, huwa ni vizuri ukiona kuwa ile kampuni iliyokuuzia hicho kitu imeweka matangazo katika hicho kitu, matangazo ambayo yana maana ya kuwa inatangaza biashara yake msikitini kupitia kitu hicho ambacho umekinunua, ikiwezekana kutoa hayo maandishi ama hiyo nembo, huwa ni vizuri zaidi kuliko kuiacha. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa itakuwa hicho kitu ambacho umekinunua ingawa hukukusudia, lakini kinafanya kile ambacho hakifai kufanyika msikitini. Maulama anasema hata mtu akipigiwa simu akiwa msikitini na akagundua kuwa hiyo simu ni simu ya biashara, anatakiwa atoke nje ya msikiti. Ndio fanyaje? Ndio ukazungumzie huko msikitini, nje ya msikiti, kuwa nunua, uza, nilipe pesa, bei ni hii, yani biashara hizo na nini, nje ya msikiti. Na ndio sababu inafika kiwango mpaka hata Muislamu ni vizuri, kwa sababu ya ile ihtiyat na tawarru ya kuwa hata akiwa msikitini hafai kufanyaje? Hafai kununua hata credo. Ituchukue simu alafu kumbe hata sina airtime ama sina bundle, alafu naanza kununua na uko ndani ya msikiti. Hiyo ni kufanya biashara hiyo. Kwa ukitaka kununua pia enda nje. Hiyo biashara yako na Safaricom ifanyike wapi? Nje ya msikiti. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa mkimuona mtu ambaye anauza ama ananunua msikitini, basi mwambieni ya kuwa la arbaha Allahu tijarataka, Allah asiweke faida na baraka katika biashara yako ambayo unaifanya msikitini. Kisha Mtume akasema baada hapo ya kuwa fa innal masajida lam tubna lihadha, kwani misikiti hazikujengwa wala hazijengwi kwa ajili ya biashara. Na miongoni mwa mambo ambayo pia yamekatazwa msikitini ni mtu kutangaza vitu vilivyopotea. Mtume anasema ya kuwa idha sami'tum ma yanshudu dhalatahu fil masjid faqulu la raddaha Allahu laka fa innal masajida lam tubna lihadha. Mkisikia mtu anaitangaza ngamia wake aliyepotea na anaitangaza msikitini, basi semeni kuwa Allah asikuregeshee huyo ngamia wako, kwani msikiti haukujengwa kwa ajili ya matangazo ya aina hiyo. Na ndio sababu ni vizuri ikiwa kuna kitu kimepotea, mtu akaokota amletee imamu ama mwadhini, Na yule aliyepoteza kitu pia, kama ampoteza kitu, aje kwa imamu amuulizie kama kuna kitu chake kimekotwa, akapelekewa imamu, na inaisha hivyo. Lakini kusema kuwa sasa msikiti pawe ni mahala pa matangazo, jameni, tumeokota hichi, tumeokota kile, tumeokota hichi, yani haipendezi. Lakini sasa zama hizi utapata kwa kuna baadhi ya misikiti hata mtoto akipotelea huko mtaani, habari zinaletwa msikitini ya kuwa nitangazieni mtoto wangu ampotea, na hali ya kuwa hakupotea akija msikitini kuswali, ampotelea huko. Nakumbuka hata kuna wakati mama mmoja alikuja akaniambia kuwa unajua, nilikuwa nimeenda na mtoto wangu kanisani na sasa nikitoka simuoni, na nimesikia nyinyi huwa mnatangaza watoto wakiwa wamepotea, kwa hivyo naomba unitangazie. Yaani mtoto apotelee kanisani, usimtangaze huko, eti uje tukutangazie msikitini. Mimi nikamwambia, angalia mama, kuna njia mbili ambazo ndio nzuri zaidi kuliko mimi kukutangazia msikitini mtoto wako aliyepotea. Njia ya kwanza, nenda kwa mzee wa mtaa, mueleze habari hizo. Kwa hivyo mtoto akipatikana hapa mtaani atapelekwa mzee wa mtaa na kisha utampata. Kwa sababu gani? Utaacha huko simu namba yako ya simu, na pia atachukua namba zako, utapata habari hiyo. La sivyo, nenda hivi tu kidogo, uvuke barabara, hapo kuna Radio Rahma, na hao kazi yao ni hiyo matangazo. Tutangaziwa vizuri na haya matangazo atafika kwa nyumba nyingi za Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu zaidi kuliko hii spika yetu ya msikiti. Na yote hayo ni 9 10, ni kuwa sisi watutangazi msikitini matangazo ya yote. Kwa hivyo maana yake ni kuwa si eti nimekataa kutangazia, lakini nimekuelekeza mahala ambapo utapata kutangaziwa jambo lako, ama hapa hapana. Basi mama akaenda, lakini nikamuona hana raha, hana raha. Yaani kwa kuwa nini? Nimekataa kumfanyia alivyotaka kuwa nimtangazie msikitini, asamo kama hayo. Kwa hiyo unapata kuwa kwa sababu ya kufungua huu mlango wa kuwa sasa msikiti utumike kama mahala pa matangazo, kuna baadhi ya watu huleta hata matangazo yasiyofaa msikitini. Jameni, mnaalikwa mkutano fulani, labda mkutano wa kisiasa. Kuna mheshimiwa fulani amealika, kwa hivyo msikose. Na mheshimiwa wa mambo ya kisiasa za kidunia, siasa ambazo hazina uhusiano kabisa na dini wala na Uislamu. Lakini kwa nini wakatumia fursa hiyo? Kwa sababu ya kuwa tayari milango zimeshafunguka. Za nini? Za matangazo. Kwa haya pia matangazo. Kwa jambo kama hilo ni jambo ambalo limeelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa ni moja katika mambo yanayoonyesha heshima msikiti. Lakini pia miongoni mwa heshima ya msikiti ni Muislamu kuhakikisha kuwa akiona uchafu wowote msikitini auokote atoe, na kama anaweza ni mahala pa kusafisha ama pa kufagia, basi afanye hivyo. Hivyo ni ikiwa ule uchafu umeuona. Lakini ni makosa makubwa kwa Muislamu awe yeye ndiye atakayesababisha uchafu huo msikitini kupatikana. Mfano kama mtu kuja na labda amekanyaga huko matope, alafu akanyage msikitini na matope hayo, wakati wa sasa ambao tuna carpet msikitini, achafue, ama aje na najisi huko aifanye najisi ile iingie msikitini na mambo kama hayo. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza mtu kutema mate ama kohozi msikitini, akasema albusaqu fil masjid khati'atun wa kafaratuha dafnuha, yani kule kutema msikitini mate ama kohozi ama sijui kamasi ama nini ni makosa, na msama wake ni kufukia. Na zama hizo Mtume amesema hivyo. Kwa nini? Msikiti ulikuwa ni wa mchanga mchanga na changarawe, unaweza ukafukia. Lakini kwa sasa hebu niambie, utafukiaje ukitema ama ukifanya uchafu kama msikitini? Hauwezi. Kwa ina maana kosa ni kuepukana na vitu kama hivyo. Sasa unaweza pata kuna baadhi ya Waislamu kwa sababu ya kutokuwa makini na jambo kama hili ambalo tunasema kuwa hufai kutema mate Makohozi ama kamasi msikitini, mtu una mafua alafu hauna nini handkerchief, alafu nakuja kuswali, ukienda kusujudu yanateremka yote. Ukitoka hapa atakayekuja kusujudu baada yako, kila kisujudu anashangaa, mbona si kawaida hapa. Itoka anaona kuna vitu vinang'ata, mwishowe anatoka hapo ameshaambukizwa nini, mafua, na ni wewe yote hayo. Lakini sasa sisi ndio tunaamini kuwa la adwa ila bimashiatillah, yani hakuna mtu kuwa na fa aogope kuambukizwa ugonjwa, kwa sababu ya kuwa ugonjwa hauwezi ukatoka popote ukaenda kwa mwingine mpaka Allah atake. Lakini jambo hilo lafanyika la kuwa lipo, lakini mpaka Allah atake. Kwa hivyo ni makosa Muislamu kufanya mambo kama hayo ya kuwa ulete makamasi msikitini. Lakini pia tunajua ya kuwa kuna sahaba ambaye Mtume alionesha fadhila yake na kazi kubwa aliyokuwa akiifanya mpaka Mtume akaonesha masahaba fadhila huyo sahaba baada ya kufa kwake, na Mtume akaenda akamswalia baada ya kuwa alikuwa ashaswaliwa na akazikwa. Ni kwa sababu ya kuwa tu alikuwa akifanya usafi msikitini, alikuwa akifanya usafi msikitini. Kwa jambo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana, na ndio sababu mimi najua kuna baadhi ya Waislamu Allah amewaneemesha, wana uwezo kiasi cha haja, ana kiasi cha kuwa unaweza ukawaita ama ukaweka katika mafungu ya matajiri. Lakini pamoja na hivyo unapata kuwa amejitengea muda ya kuwa kila baada muda, mimi najua kuna msikiti anaamua na kuja mwenyewe binafsi na mfanyakazi wake mmoja mawili, alafu anafanya usafi wa msikiti, hizi carpet hizi. Hebu niambie, kwa nini sasa afanye hivyo na hali ya kuwa angeweza kutumia pesa yake kuja kusafishwa alafu mambo yaishe? Lakini kwa sababu ya kuwa anataka afanye hiyo kazi kwa mkono wake na kisha hiyo kazi ifanyike ili itimie kwa muda wake. Kwa hivyo, kwa vile hawezi akafanya yeye mwenyewe peke yake msikiti mzima, basi anakuja na ule msaidizi wake ili ifanyike na muda ukifika wa swala iwe tayari washamaliza kazi ile na kila kitu iko sawa. Hasa mambo kama haya ni mambo ambayo kwa hakika kuna baadhi ya watu huona kwa lakini sasa kwa nini nifanye hivyo? Si kuna mtu ambaye kazi yake ni hiyo. Hasa mimi nikifanya hivyo na yeye atafanya nini? Hayo ni maswali ambayo yanatoka kwa fikra ambazo shetani anakupa ili akukoseshe fadhila hizo. Lakini kwa hakika ni kuwa hata kama kuna yule ambaye ni muhusika, wewe ukifanya utakuwa hujapunguza chochote katika kazi yake, atafanya mengine, na kisha pia ukifanya na yeye pia akafanya, mtakuwa mmefanya nyote na kazi imefanyika. Kwa hiyo kwa jumla ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa Muislamu kulizingatia katika maisha yake. Sasa miongoni mwa faida ambazo tunaweza tukazitaja chache katika hadithi hii, ambayo kwa hakika ni hadithi muhimu sana inayozungumzia kuhusu misikiti. Kwanza ni hadithi inathibitisha sifa mbili katika sifa za Allah. Sifa ya kwanza ni sifa ya kupenda. Allah anapenda penye kuna misikiti. Na sifa ya pili ni sifa ya kuchukia, ya kuwa Allah anachukia mahala ambapo kuna soko. Hii kuwa anapenda mahala ambapo pana msikiti, maelezo tushaeleza kwa kikamilifu, kwa sababu ya kuwa ni mahala pa ibada, ni mahala ambapo Allah anaabudiwa na ni mahala ambapo kufanyika mambo mazuri. Lakini sasa kwa nini Allah akawa achukie mahala ambapo kuna soko? Ni kwa sababu ya kuwa mengi yanayofanyika sokoni huwa si mazuri. Ndiyo, kuna biashara halali hufanyika sokoni, lakini wafanyabiashara wengi wana ulaghai katika biashara zao. Wafanya biashara wengi wanakula riba katika biashara zao. Wafanyabiashara wengi unapata kuwa wana khiana katika biashara yao, hani si waaminifu, kiasi cha kuwa akiwa na mwenzake Na labda wameshirikiana katika biashara hiyo, yeye hatofanya kingine isipokuwa ni kuangalia ni vipi atafaidika zaidi ya mwenzake, licha kuwa ilikuwa inatakiwa wawe sawa kulingamana na makubaliano yao. Bali sokoni ni mahala ambapo fujo sana hufanyika huko, kwa kule kunadi wale mateja wale ambao unataka wakuje wanunue bidhaa. Kwa hivyo unapata kila mmoja anajitahidi kuwaita kwa kuinua sauti na kwa fujo na kwa makelele. Lakini pia soko ni mahala ambapo wakati mwingine hutokea mpaka hata vita na mvutano na majibizano, kwa sababu ya ima mnunuaji na muuzaji, ama kati ya nani, wafanyabiashara wenyewe kwa wenyewe. Lakini wengi wanaojua soko pia wanajua kuwa soko ni mahala ambapo huwa kuna mambo machafu yanafanyika, na ndio sababu napata kuwa illa marahimahullah, lakini wengi ambao ni wafanyakazi wa sokoni unapata kuwa ni watu ambao wanapenda sana kuongea mambo machafu machafu na mambo ya kukosa heshima na adabu. Naelewa, unaweza ukasikia anaongea na mwanamke anamkosea heshima kabisa na adabu kwa kumwambia maneno ambayo ni ajabu ajabu. Yani yule mwanamke pia kwa vile amezoea soko pia anajibu tu kwa kujibu maneno ambayo utapata kuwa ukiyasikia unashangaa kama hayo maneno yanaweza kusemwa na mwanamke, lakini kwa sababu ya kuwa ndio nini, ndio kawaida ya soko, ndio kawaida ya soko, kawaida ambayo si nzuri. Kwa hivyo ndio sababu ikawa kwa sababu ya mengi ambayo yanafanyika sokoni ambayo si mazuri na hayapendezi, ndio akawa Allah hapendi sehemu ambazo kuna soko. Naam. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo tunazipata katika hadithi hiyo. Lakini pia miongoni mwa faida ambazo tunaweza tukazizungumzia katika hadithi hiyo ni kuwa yambaghi ala da'i ila Allahi an yubayyina linasi ala makina allati yuhibbuha Allah walati yubghidhuha Allah. Yani mlinganizi dai antakiwa awabainishie watu sehemu ambazo Allah anazipenda na sehemu ambazo Allah hazipendi, kwa kama tulivyobainishiwa hapa kwenye hadithi, ili watu wajue kuwa nikienda sehemu fulani nitakuwa nimeenda ambapo Allah anapenda, na nikienda sehemu fulani nitakuwa nimeenda mahala ambapo Allah hapendi. Lakini pia miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mpaka Allah asipende soko ni kwa sababu ya kuwa soko ni mahala ambapo watu hushughulishwa sana na hizo biashara mpaka hata wakasahau kumtaja Allah, na hata wakasahau wengine hata kuswali na ibada. Ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akasema, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima. Na hiyo aya iliposhuka kulikuwa kuna tukio limetokea kuwa biashara wakati fulani ilitokea, ikawa msafara wa biashara umekuja na ni wakati wa swala, tena ilikuwa ni wakati wa swala ya Ijumaa. Basi baadhi ya waliokuwa msikitini wakatoka kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya biashara hiyo. Sasa ina maana kuwa hata wacha kule kutoka, hata wale ambao wako ndani ya msikiti, lakini huko sasa ni wafanyabiashara, akili zao mara nyingi huwa haziko pale ndani ya msikiti, ziko bado wapi? Huko huko penye wameacha biashara zao. Sasa kwa ajili ya jambo hilo ndio ikawa Allah hapendi sana sehemu za soko kwa sababu ya ghafla inayopatikana huko. Babu fadli kathrati alkhuta ila almasajid, mlango unaozungumzia kuhusu fadhila ya kukithirisha kutembea ukienda msikitini, zile hatua zako ziwe nyingi. An Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu qala, huyu sahaba anasema kana rajulun min al-ansari baituhu aqsa baitin fil Madina, alikuwa kuna mwanamme miongoni mwa Ansar, nyumba yake ilikuwa iko mbali sana, katika nyumba ambazo ziko mbali na nini, na Madina. Fakana la tukhtiuhu as-salatu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mwanaume huyo licha ya nyumba yake kuwa ni mbali na msikiti na ni mbali na mji wa Madina, lakini ilikuwa swala yoyote haimkosi, yani alikuwa hapitwi na swala yoyote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila wakati wa swala yeye yuko pamoja na Mtume msikitini anaswali. Kwa hivyo hakusingizia kuwa unajua mimi natoka mbali, naishi mbali, kwangu ni mbali. La, alikuwa ameshajipanga kuwa vyovyote iwavyo, lakini takisha kuwa swala hainipiti. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, fatawajja'na lahu, an tukawa tunamsikitikia kwa kuwa kweli anapata dhiki, maumivu kwa kutembea muda mrefu kwenda kuregea. Faqultu lahu, nikasema kumwambia Ubay ibn Ka'b anasema, ya fulani, ewe fulani, lau annaka ishtaraita himaran yaqiqa min ar-ramdha, lau kama ungelinunua punda ambaye utakuwa ukimpanda ukija msikitini ukirejea naye, ili awe anakukinga kutokamana na makali ya changarawe, vile wakati wa joto huwa ukikanyaga huwa ni moto, utakuwa juu ya punda, itakuwa saa hausikia hayo maumivu ya changarawe, moto. Wayaqika min hawamil ardhi, na pia huyo punda utakayekuwa umempanda atakukinga kutokamana na wale viumbe wa ardhini. Ne, labda wakati mwingine kuna nyoka, kuna nge, kuna wadudu fulani, basi itakuwa sasa wewe umesalimika na yote hayo, mbali na mawe, miba, uchafu wa hapa na pale. Qala, alipoambiwa hivyo akasema, amma wallahi ma uhibbu anna baiti mutannabun, ama na apa na Allah, ma uhibbu, sipendi ya kuwa nyumba yangu iwe mutannabun, ya kuwa eti nyumba yangu iwe iko karibu na msikiti, kando kabisa msikiti, kwa kuwa nikitoka tu kwa nyumba yangu naingia msikitini. Sipendi iwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mimi kule kutembea kwangu masafa marefu nikija msikitini huwa nafanya hivyo nikitarajia thawabu kutoka kwa Allah kwa ajili ya mwendo wangu mrefu kuja msikitini na hata kurejea nyumbani. Kwa msione kuwa mimi labda hiyo dhiki naihisi kiasi cha kuwa naona ni vipi nitaiepuka. Hapana, mimi napenda iwe hivyo. Kwa hivyo akasema, ma uhibbu anna baiti mutannabun bibaiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa mimi msione kuwa tunapenda nyumba yangu iwe sakafu yake imeshikana na hata sakafu ya nini, ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumaanisha kuwa kama vile nyumba ya Mtume ilikuwa imeshikana na msikiti, kwa nyumba yake pia ikiwa imeshikana na nyumba ya Mtume itakuwa maana yake yeye pia nyumba yake iko karibu na msikiti. Anasema kwa hilo jambo wasione ya kuwa ati anatamani iwe hivyo, bali anaona abakie alivyo hivyo hivyo. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, fahamaltu bihi himlan, ani hilo jambo ambalo aliniambia ama hilo jawabu lake aliponijibu hivyo, nikasikia uzito sana alivyonijibu hivyo. Na pia Ubay bin Ka'b anasema kuwa ani nikaona kuwa mbona amenijibu na ukali hivyo, maneno ambayo sikutarajia kuwa atanijibu hivyo. Kwa hivyo yeye alitarajia kuwa akimwambia hivyo ataona kuwa kweli ni kweli, natembea na nimechoka muda mrefu nikitembea, kwa hivyo sasa ulivyosema ni kweli, wacha tuanze kufanya mpango vipi, kama ni kuhama nihame nije hapa karibu, ama kama ni kutafuta kipando. Alikuwa akitarajia kuwa atajibu hivyo, lakini ikawa kinyume chake. Hata ataitu nabia Allahi sallallahu alaihi wasallama, Ubay anasema kuwa hilo jawabu lake halikumfurahisha Na mpaka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbartuhu, Ubay bin Ka'b anasema kuwa akamwambia Mtume alivyomwambia mwenzake na kisha alivyojibiwa. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, fadaahu, Mtume akamuita huyu sahaba. Faqala lahu mithla dhalika, akamwambia hivyo hivyo. Wa dhakara lahu annahu yarju fi atharihi al-ajra, na kisha akamweleza Mtume ya kuwa yeye anatarajia kuwa kule kutembea kwake malipo. Faqala lahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba huyo, inna laka mahtasabta, hakika utapata na umepata kile unachotarajia upate kutoka kwa Allah, ambacho nini? Malipo ya kutembea ukienda msikitini, yani ukija msikitini na hata ukirejea nyumbani. Hadithi inaishia hapo. Kwa hivyo kwanza kabisa hadithi hii miongoni mwa faida ambazo tutazitaja kwa haraka haraka kwa kuwa hadithi ndefu kiasi. Faida ya kwanza, alhathu ala ikhlasi alqalbi fi jamil a'mal, yani tunahimizwa kuwa na ikhlas ndani ya nyoyo zetu katika matendo yote mema tunayoyafanya, uwe unafanya kwa ikhlas. Lakini pia hadithi inahimiza alhathu ala almuhafadhati ala salati aljamaa, inahimiza Muislamu yeyote hasa hasa mwanaume kuwa ni mwenye kuhifadhi swala ya jamaa isimpite, kama alivyokuwa huyu sahaba, licha kuwa nyumba yake iko mbali, lakini alikuwa anahakikisha kuwa swala haimpiti. Na huyu sahaba ambaye tumemzungumzia, kuna baadhi ya riwaya zimekuja zikasema kuwa jina lake kana Ibnu Ammi Ubay ibn Ka'b, alikuwa ni mtoto wa ammi yake Ubay ibn Ka'b. Huyu sahaba aliposema kuwa yeye hapendi nyumba yake iwe imeshikana na nyumba ya msikiti sakafu yake, si kwa kweti hapendi kuwa jirani wa Mtume, bali lengo lake ilikuwa anasema ama anakusudia kuwa yani anataka abakie akiendelea kupata thawabu za kutembea akija msikitini, na kwa kuwa akiwa karibu na msikiti hizo thawabu hatozipata kama anavyozipata. Hiyo ndio sababu yake, wala si eti yeye alikuwa hapendi kuwa jirani wa Mtume, kwa sababu jambo hilo ni jambo ambalo litakuwa bila shaka si njema. Na ndio sababu Ubay bin Ka'b alipojibiwa na huyo sahaba hivyo ya kuwa yeye hapendi nyumba yake sakafu yake iwe imeshikana na sakafu ya Mtume, kumaanisha kuwa hapendi nyumba yake iwe karibu na nyumba ya Mtume, Ubay bin Ka'b akadhania kuwa labda huyo sahaba anachukia nini Mtume kiasi cha kuwa hata hapendi kuishi karibu na yeye, na hilo ndio lilifanya mpaka akaona kuwa hapana, huyu mpaka nikamwambie Mtume alivyoniambia. Lakini sasa alipobainisha, alipoitwa akaulizwa, kisha akabainisha makusudi yake ya kusema hivyo, ikaonekana kuwa hana makusudio mabaya, na alivyosema hakuna ubaya wote kwa mazungumzo yake. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana kuwa yatakiwa kila Muislamu anapotembea kutoka nyumbani kwake kuja msikitini awe ameweka nia ya kuwa Allah anilipe kwa kutembea kwangu huku, na ndio maana ya ihtisabu, na ndio uweze kupata hizo thawabu. Lakini pia hadithi, miongoni mwa faida ambazo tunazipata ni kuwa inazungumzia kuhusu fadhila ya Muislamu kutembea akienda msikitini. Ikiwa ataweza kutembea kwa miguu basi itakuwa ni bora zaidi bila ya kupanda gari. Lakini akiona kuwa labda akitembea kwa miguu anaweza akachelewa ama atapata dhiki, basi hakuna makosa akipanda gari ama akipanda chochote.